Nikifikiri mauti moyo hunijaa hofu, ufikiapo wakati binadamu kuwa mfu.
Ndugu zangu wa Islam, tizama hawa wote hawa ni ndugu zetu ambao kwamba tuliokuwa nao na hivi sasa wametangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tuelewe ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Lakini subhanallah, angalia sisi binadamu, imekuwa mauti hayakuwa ni mafunzo kwetu sisi. Imekuwa sisi tumewazika wenzetu, lakini hali ya kuwa haikuwa ni darsa au kuzingatia ya kwamba na sisi tuko nyuma yao. Ndugu zangu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia alqabru awwalu manzilin min manazili al-akhirah, ya kwamba kabri ndiyo mashukio ya kwanza ya akhira. Bimaana hutofika akhira, lazima kwanza uteremke kwenye ardhi. Awwalu manzilin min manazili al-akhirah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba iwapo mwanadamu ataokoka na adhabu za kaburini hapa, basi hakika unapokwenda yatakuwa mepesi huko siku ya Kiyama. Lakini ikiwa mwanadamu hatookoka na adhabu hizi za kaburi ziliomo hapa, basi ndugu yangu Muislam, unapokwenda ni pazito zaidi kuliko hapa. Lakini angalia ya kwamba Qur'ani inatuambia binadamu hawezi kujua nafsi yake bimaana itakufa sehemu gani, lakini ife itakapokufa, lakini hapa ndiyo mashukio yako. Imma kaburi inakuwa ni rawdatu min riyadhil janna, wa imma inakuwa ni hufratu min hufarin nar. Mtume Muhammad anatuambia ima kabri inakuwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, na ima kabri inakuwa ni shimo kutokamana na mashimo ya motoni. Ndugu zanguni wa Islam, turudini nyuma, tuelewe ya kwamba katika kabri pana adhabu. Huu ndio ufuko ambao kwamba kila mmoja ataingizwa sehemu kama hii. Sehemu kama hii utakapokuingizwa hapa, kitu kitakachokufaa wewe ni amali yako, ndugu yangu Muislamu. Sasa tizama unapoingizwa sehemu kama hii, na hapa duniani ilikuwa hutaki kumsujudia Mola wako, unasikia muadhin anaadhini huku akisema hayya ala sala, hayya ala sala, lakini wewe uko katika anasa za dunia, hufikirii wala hui na mafikirio, ukawa wewe una hikma ya kufikiria kwamba hii sasa ni wakati wa kwenda kumsujudia Mola wangu. Ndugu zangu wa Islam, mtu anapoingizwa sehemu kama hii, kama mnavyoona katika ufuko wa kaburi, kama ilikuwa mtu hamsujudii Mola wake, kaburi kama hii tunaambiwa yuqadu alayhi alqabru naran fayataqallabu ala aljamri laylan wa nahara, kabri inaroromeshwa moto, kaburi itaroromeshwa moto. Maiti kama yule atakuwa anazungushwa juu ya makaa ya moto laylan wa nahara, mchana na usiku hupumzishwi. Kitu cha pili, wakati maiti amelazwa katika ufuko kama hunu, ndugu zangu wa Islam, tunaambiwa kitu kikubwa ambacho kwamba atakipata, yadhiqu alayhi alqabru hatta takhtalifa adla'uhu, kabri itambana mpaka mbavu za kushoto na kulia zinapishana. Yani subhanallah, tizama hapa ulipoingia, hata ukarudishwa roho huwezi kugeuka upande wa pili. Lakini mtu kama huyo kabri inambana mpaka mbavu zake zinapishana, mbavu ya kulia na mbavu ya kushoto zinapishana. Tizama adhabu ya kaburi zilizoko katika sehemu kama hii. Na kitu kingine ni kwamba katika kabri anasalitiwa nyoka, ismuhu ash-shuja'u al-aqra, jina lake anaitwa Shuja'u al-Aqra. Tuambiwa ainahu minan nar wa adhfaruhu min hadid, nyoka mwenyewe macho yake ni kutokamana na moto, kucha zake ni kutokamana na chuma. Na joka kama hilo atamwadhibu maiti kama huyo kila anapopiga pigo moja, yaghusu fil ardi 70 dhira'an, tuambiwa maiti anateremka katika ardhi dhiraa 70. Ndugu zangu wa Islam, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, tufuate maamrisho ambayo kwamba tulioamrishwa na Mola wetu, na tuepuke mambo ambayo kwamba yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe ya kwamba hii ndio kabri na hii ni kaburi, awwalu manzilin min manazili al-akhirah. Mtume Muhammad anatuambia ndiyo mashukio ya kwanza atakayeshukia mwanadamu kutokamana na siku ya Kiyama. Bimaana hufiki akhira, kwanza lazima utateremkia hapa. Ukifaulu hapa ndio umefaulu huko, na ikiwa hutofaulu hapa, basi huko unapokwenda ni pazito zaidi.
Ndugu zangu Waislamu, turudini nyuma ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na adhabu ya kaburi. Na hii ni kama mnavyoiona ndio kaburi na ndiyo nyumba yetu, na kila mmoja zunguka utakapozunguka, tembea utakapotembea, lakini mwisho wako ni hapa. Hapa ndio mwisho wako.